The Brainfood. Chakula cha ubongo.
Mjue Fernand Jakopozzi, binadamu mbunifu aliyejenga mji wa Paris bandia kuwahadaa wanajeshi wa Ujerumani wakati wa vita vya kwanza vya dunia. Ni injinia wa umeme aliyebadilisha mawazo na fikra zake kuwa ukweli enzi za uhai wake. Mbao na taa za umeme zilitosha kukamilisha mji huo wa uongo uliosalimisha maisha ya raia wa Paris. Enzi za uhai wake hakujulikana. Siku alipokufa ziliibuka taarifa na sifa zilizomtambua kama mtu mbunifu aliyefanya Paris kuwa mji wa taa unaovutia. Leo hii kupitia The Brainfood tutamwangazia The Jakopozzi pamoja na mbinu na mpango wake wa mji bandia. Mimi ni Haji wa Kasim, tusonge pamoja.
The Brainfood. Chakula cha ubongo.
Fernand Japozzi, mhandisi wa umeme mzalendo kutoka Italia, aliyetumia akili yake na kubuni mji wa taa uliofanana na jiji la Paris. Alifanya hayo kwa lengo la kuhadaa ndege za Wajerumani na kuziondoa kwenye mji mkuu halisi ili kunusuru maisha ya watu wa nchi yake iwapo wangeshambuliwa na mabomu. Mbinu yake ilifana na mawazo yalikamilika, lakini lengo na matumizi ya mji huo hayakutimia mpaka vita vilipomalizika. Jakopozzi aliishi gizani, kwani hakuna aliyemtambua na mpango wake wote huo. Baadaye hali ilibadilika. Wakati wa kifo chake aliibuka shujaa wa dunia aliyebuni mbinu pekee ya kujilinda wakati wa vita. Hayo yote yalijiri wakati wa vita vya dunia. Mambo yalikuwa hivi. Mnamo Julai 28 mwaka 1914, dunia ilichafukwa na kushuhudia vita vya kwanza vilivyodumu ndani ya miaka 4 mfululizo na kusababisha damu za watu mamia na maelfu kumwagika. Katika vita hivi vilihusisha mataifa makubwa duniani kama vile Ujerumani, Uingereza, Italia, Marekani, Urusi na nchi zinginezo. Ambiwa ilipofika tarehe 11 Novemba mwaka 1918, majeshi yalisimama, silaha zikashushwa chini, vita ikamalizika na kuambulia hasara za kiuchumi, vifo vya watu, uharibifu wa mali na majengo ulitamalaki kila eneo. Baada ya hapo uliitishwa mkutano wa amani wa Paris uliofanyika kuanzia mwaka 1919 hadi mwaka 1920, ambao uligawa maeneo mbalimbali kwa mataifa yaliyoshinda. Mkutano huu unajulikana zaidi kama mkutano wa Versailles. Hapa falme mbalimbali zilifutwa ili kutuliza mzozo kama falme za Urusi, Kijerumani, Ottoman na Austro-Hungary, ijapo baadaye zilisababisha ghasia nyingi na uundaji wa majimbo huru pamoja na Poland, Czechoslovakia na Yugoslavia. Unaambiwa bila kutarajia, mnamo Oktoba 4 mwaka 1920 ilitoka ripoti katika gazeti la Uingereza la The Globe yenye kichwa cha habari Paris bandia, mpango wa Ufaransa kuwahadaa majeshi ya Ujerumani. Kichwa cha habari juu ya ripoti hiyo kilivutia wasomaji wengi sana. Habari hiyo ilielezea kwamba wakati wa vita vya kwanza vya dunia vilipokuwa vinaendelea, kulikuwa na usitishwaji wa vita kwa muda wa pande zote mbili. Wakati huo shughuli za kijeshi zilikuwa zimesimama. Kwa kutumia fursa hii, mhandisi mmoja mbunifu wa Ufaransa alipata wazo la kurudi na mbinu mpya ya kujilinda katika vita hivyo. Mawazo hayo aliwashirikisha wenzake mara moja, walifanya kazi hiyo kubwa isiyotarajiwa. Hapo ndipo alipojenga mji wa Paris mwingine mbali na mji wenyewe halisi wa Paris, ambapo alijenga reli, taa za kila aina, nyumba, station, treni za mbao na zaidi hapo jiji lote lilijengwa kwa mfano wa jiji halisi. Hayo yote yalikuwa mawazo ya mhandisi wa umeme Fernand Japozzi ambayo yaligeuka kuwa kweli kwa kushirikiana na serikali ya Ufaransa. Fernand Japozzi alizaliwa Septemba 12 mwaka 1877 katika jiji la Florence nchini Italia. Masomo yake ya msingi na sekondari alisoma katika shule ya Florence nchini humo. Pia Jakopozzi ni mhandisi wa masuala ya umeme. Inasemekana alihitimu masomo yake ya ngazi ya juu Huko nchini Marekani. Na mnamo mwaka 1900 aliwahi kufanya kazi katika maonyesho ya kimataifa ya Paris. Mnamo Agasti 30 mwaka 1914, ndege ya kwanza ya Ujerumani kushambulia Paris ilikuwa aina ya Taub iliyofanana na ndege kiumbe anayepaa angani ambayo ilidondosha bomu huko Paris. Baadaye ndege aina hiyo hiyo zilitumika na Ujerumani kuishambulia London. Swali linakuja, kwa nini Ujerumani ilikuwa na mpango wa kuishambulia Paris? Jibu ni kwamba mipango na harakati zote za Ujerumani kuishambulia Ufaransa katika mji wake wa Paris ulikuwa na sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, Paris ulikuwa mji mkuu uliokuwa karibu na uwanja wa vita, na ilikuwa ili kushambulia mji huo ndege za Ujerumani zingelazimika kusafiri kwa umbali wa kilomita 30 tu. Kwa hiyo ukaribu uliwaponza Ufaransa. Na sababu ya pili, Paris ni mji mkuu na ndio mji muhimu wa Ufaransa. Hivyo kuishambulia ni moja ya mafanikio makubwa ya kuidhibiti Ufaransa. Shambulio la kwanza la Ujerumani dhidi ya Paris lilikuwa tarehe 30 Agosti mwaka 1914. Hii ilikuwa ni mara ya kwanza kwa mji mkuu wa nchi kushambuliwa enzi hizo. Kwa awamu hiyo walifanikisha, ingawa vifo na majeruhi hawakuwa wengi, lakini walisababisha madhara makubwa ya akili kutokana na mabomu yaliyodondoshwa katika mji wa Paris, huku watoto na wazee walikuwa na idadi kubwa ya kuathirika kiakili. Hofu zilitanda na amani ilitoweka katika mji huo. Watu walikosa usingizi kabisa. Asikwambie mtu habari za vita. Sikia lakini yasikukute ndugu yangu. Baadaye vita vilienea pande zote za dunia, kiasi kwamba hata watoto na wazee ambao hawakwenda uwanja wa vita nao pia walishambuliwa na kujeruhiwa, huku wengine wakiuawa bila huruma. Baada ya shambulio hilo, jiji la Paris lilisakamwa na kuendelea kushambuliwa mara kadhaa mfululizo kwa muda wa miezi 18 iliyofuata. Hii ilijumuisha shambulio la kwanza ya kutumia ndege za Zeppelin mnamo Machi mwaka 1915. Ndege aina hizo zilipewa jina la Zeppelin kwa sababu zilivumbuliwa na Ferdinand von Zeppelin. Ndege hizo za Zeppelin zilipaa kutoka viwanja vya ndege vya Ubelgiji na kudondosha mabomu huko Paris, Ufaransa. Hata hivyo, Mungu alisimama upande wa Paris, kwani awamu hii tena kulikuwa na idadi ndogo ya vifo na majeruhi. Na hii pia ilitokana na teknolojia ya anga kuwa ndogo kipindi hicho. Ila kwa sasa usiombe ndugu yangu ya kukute. Adui yako akiamua kukumaliza dakika tu, mji unakuwa kama shamba lililolimwa na kutifuliwa tifuliwa bila kupanda mazao. Nadhani umekuwa shahidi wa mabomu ya Fukushima na Nagasaki kipindi hicho Marekani ilipoishambulia Japan. Sikwambii hivi sasa ndugu yangu, kipindi ambacho teknolojia ya anga na silaha za vita ilivyokuwa zaidi na zaidi ya ile iliyotumika kuishambulia Japan. Hii usiombe kabisa ikukute. Basi kwa mara nyingine tena, tarehe 29 Januari 1916, ndege aina Zeppelin mbili zilionekana angani juu ya mji mkuu wa Ufaransa, ambapo mabomu hayo yaliua watu 24 na kujeruhi 30. Mazishi ya watu waliouawa kwenye shambulio hilo yalifanyika Februari 7, 1916, na inasemekana shughuli zote zilisimamishwa siku hiyo ndani ya jiji la Paris. Majeneza ya miili ya waliofariki yalihifadhiwa kwenye magari 6 na kupelekwa katika kanisa la Notre Dame, ambako walikusanyika wanasiasa, viongozi wakubwa pamoja na maelfu ya watu waliohudhuria mazishi hayo. Ilifanywa na ndege za Taube za Ujerumani wakati wa vita vya kwanza vya kidunia. Hizi zilikuwa ndege mbili za kijeshi, hasa ukizingatia Ujerumani ya wakati huo ilikuwa ya kwanza kuzalisha kwa wingi ndege za kijeshi za Taube. Mashambulizi hayo dhidi ya Ufaransa yalianza kuongezeka katika miezi iliyofuata na yalikuwa vigumu kuzuilika. Mnamo mwaka 1917 Ufaransa ilipata ahueni kidogo Ujerumani ilipoelekeza fikra zake za kuishambulia London, mji mkuu wa Uingereza. Ujerumani walitumia ndege zao mpya za Gotha na kushambulia London. Katika shambulio la mwezi Juni, watu 162 waliuawa Uingereza. Basi unaambiwa Ufaransa ilipata akili kwamba baada ya mashambulizi makubwa ya London, Wajerumani wangegeuka tena na kuwarudia wao. Ndio maana unaambiwa wenzio wakinyolewa zako tia maji bwana. Basi Ujerumani awamu hii hawakutaka kuumia kipindi wanaponyolewa. Walianza kujipanga namna ya kukabiliana na mashambulizi hayo ya Ujerumani. Katika hali hiyo, swali lilikuja kwamba Ufaransa itafanyaje ili kujikinga na mashambulizi dhidi ya Ujerumani? Hasa ukiangalia tageti yao kubwa ilikuwa mji mkuu wa Paris, kitovu muhimu cha nchi hiyo. Fernand Jacopozzi alikuja na majibu ya maswali hayo. Wakati huo lilikuwa tukio la kiwango cha kimataifa. Endapo vita vingeendelea, basi mafanikio yake yangeshangaza ulimwengu na kuwa star mkubwa duniani, kama unapomwangalia Jet Li na Donnie Yen katika movie za kivita. Na karne hiyo ingekumbukwa kuwa hakuna binadamu angekuwa na uwezo wa kufikia ubunifu wake. Hata katika karne iliyofuata mpaka leo hii, bado angeendelea kushangaza dunia juu ya mpango wake. Jakopozzi aliamini kuwa wakati uliokuwa mbeleni ungekuwa na uvumbuzi mpya. Aliamua kuhamia Paris kwa maisha yake yote, na baada ya muda mfupi akaanza utafiti wa masuala ya mwanga wa umeme kulingana na gazeti la ndani ya Paris. Mwishoni mwa mwaka wa 1917 alipewa jukumu la kuilinda Ufaransa kutokana na mashambulizi ya anga, mbinu iliyoitwa Defense Contre Avions. Mpango ulifanywa na kujenga mji mzima ili kudanganya ndege za Ujerumani. Wakati huo teknolojia ya anga ilikuwa changa. Jakopozzi wazo lake lilikuwa hivi: vilipuzi vingebebwa na vingedondoshwa moja kwa moja kwa kutazama kutoka angani. Wajerumani wangefanya hivyo wakati wa usiku, basi wasingeweza kujua kutoka angani kama walikuwa wakiruka juu ya Paris bandia. Sehemu ya ripoti ya ufunuo wa kuvutia na wa kushangaza kabisa ilichapishwa katika toleo la gazeti la London News mnamo Novemba 6 mwaka 1920. Ndege za Wajerumani zilikuwa zikiruka kuelekea mji mkuu katika giza la usiku. Hawakuwa na vifaa vya kiufundi na badala yake walikuwa na ramani zilizotoa taarifa bandia juu ya mji wa Paris. Hivyo wangeruka kupitia mto Seine na kuangusha mabomu katika mji wa Paris bandia huko karibu na mto Seine ambao unatiririsha maji yake kaskazini mwa Ufaransa. Mto huo hautiririshi maji moja kwa moja, bali mto huo hugeuka kama nundu ya ngamia, si mara moja bali mara mbili, hasa wanapopita kwenye daraja maarufu la Paris na mnara wa Eiffel. Kati ya sehemu hizo, mahali panapoitwa Maison Lafitte, na hii ndio sehemu ambayo Jakopozzi alichagua kuunda jiji hilo Paris la bandia. Vilevile vituo viwili vipya vilijengwa ili kuhadaa ndege za Ujerumani. Cha kwanza kiliwekwa katika eneo la viwanda gushi huko Vaires-sur-Marne, kilomita 16 mashariki mwa mji mkuu na kaskazini mashariki kando ya mistari ya kitongoji ya Saint-Denis kaskazini mwa Paris. Basi unaambiwa alitumia ustadi wa taa za rangi tofauti kama nyeupe, njano na nyekundu. Hivyo alifanikiwa kukifanya kiwanda kionekane kuwaka moto, kana kwamba uzalishaji ulikuwa ukiendelea katika jiji hilo. Jaribio lake lilifanya mwanga ulionekana kuwa wa asili ili marubani wa Ujerumani wasiwe na shaka yeyote. Matokeo ya bidii ya Jakopozzi yalikuwa tayari yameonekana wakati wa ndege ya Ujerumani ya Gotha lilipodondosha bomu la kilo 22,000 mnamo Septemba 16. Katika shambulio hili watu 6 walikufa na 15 walijeruhiwa. Lakini bado walipata matumaini na kusuka mpango mpya kwamba kabla ya shambulio linalofuata udanganyifu huo ulioundwa na Jakopozzi ungetumiwa, lakini wakati huo haukufikia.
mpaka kifo chake. Kwani vita viliishia miezi miwili baadaye, na Jakopozzi alikuwa tayari ameshakamilisha mpango wake wa kuwahadaa marubani wa Ujerumani. Alikuwa akisubiri matokeo tu. Lakini serikali ya Ufaransa ilikuwa na uhakika kwamba endapo vita vingeendelea, basi ndege za Ujerumani zingelenga mji mkuu wa bandia, na mbinu yao hii ingeonekana kuwa bora na nzuri wakati wote. Lakini wakati wote huo, mpango wao huu wa kujenga mji mkuu wa bandia wa Paris uliendeshwa kwa siri. Hata baada ya kumalizika kwa vita hivyo, hakuna aliyejua. Kwani walijua huenda utatumika miaka ya mbeleni endapo kungetokea vita vingine. Lakini katika mwaka 1920 vyombo vya habari vya Uingereza vilichapisha habari kuhusiana na Paris bandia. Baada ya hapo hakukuwa na siri tena, kwani pazia lilishafunuliwa na dunia yote kutambua juu ya uwepo wa Paris bandia. The Globe ilikuja kuripoti kuhusu tukio hilo mapema Oktoba, lakini kabla ya hapo The London News iliandika makala kuhusu mpango huu wa Jakopozzi katika toleo lake la Novemba 6 mwaka 1920, ambapo iliandika Remarkable Interesting Revelation, ramani na mambo mengine yaliyohusiana na mpango huu wa Jakopozzi yaliyoandikwa na kuwekwa wazi dunia yote kutambua. Pamoja na makala hiyo, baadhi ya picha pia zilichapishwa gazetini. Kichwa cha habari kilikuwa Paris bandia, nje ya Paris, jiji lililoundwa kupigwa mabomu. Lakini nakala hii haikusema chochote juu ya utambulisho wa muundaji wa jiji hilo bandia la Paris. Jakopozzi baadaye alitunukiwa heshima ya juu zaidi katika nchi ya Ufaransa na alifurahia mafanikio makubwa katika miaka ya 1920. Unaambiwa aliwasha mnara wa Eiffel. Pia alifuatia kuwasha alama muhimu za jiji kama vile Palais de la Concorde. Wafanyabiashara wa Paris pia waliona mchango wake. Citroen alimpa nafasi ya upendeleo la kuweka tangazo la gari lake katika mnara wa Eiffel. Pamoja na hayo yote, lakini bado Jakopozzi hakutiliwa manani juu ya alichokifanya. Fernand Jacopozzi alikufa huko Paris mnamo mwaka 1932. Wakati wa kifo chake, gazeti lililoitwa The People liliandika kichwa cha habari kwamba taa alizokuwa ameweka katika mnara wa Eiffel zilivutia watu duniani kote. Amekuwa na jukumu kubwa katika kuifanya Paris kuwa jiji la mwanga. Lakini gazeti hilo alikutaja hata kidogo juhudi za serikali ya Ufaransa wakati wa vita vya kwanza vya dunia, na wala hawakutaja mpango wao wa kujenga jiji la Paris bandia. Na hapo ndipo dunia ilipomtambua Jakopozzi kama mbunifu pekee aliyetumia elimu na ubunifu wake ili kutengeneza njia ya kulinda raia wa Ufaransa wakati wa vita vya kwanza vya dunia. Huyo ndiyo Fernand Jacopozzi, binadamu mbunifu zaidi duniani. Imeandikwa nami Haji wa Kasim, ticha wa Kiafrika. Instagram na Facebook napatikana kwa Haji wa Kasim. Liwezekanalo leo, usingoje kesho.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.